Video ya kwanza ambayo mimi ukiniuliza natamani niisikie ya Mtasubiri, kwa sababu watu wanaongea vitu vingi sana nini na nini. Kwa hiyo mimi ningependa nione Mtasubiri jinsi wanavyo react, jinsi wanavyocheza, jinsi labda kutakuwa na makisikisi, labda vitu fulani fulani.
Aha.
Lakini yani ni video tu, haina uhalisia wowote, ni video tu.
Okay. Lakini hayo makisikisi unayozungumzia ni ya kaka yako pamoja na Zuchu ambaye wanasadikiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kama dada. Umelipitisha hilo penzi lao?
Mimi kama wewe, mi sijui chochote. Mi nimesema tu kwa sababu ile nyimbo ni ya mapenzi. Kwa hiyo sijawahi kuwaona wakiimba nyimbo za mapenzi za hivyo, kwa sababu tunawaona hata wewe ulikuwepo kwenye EP siku ile. Si ulikuwa unaona walivyokuwa wanacheza, mara wanachekeana, wanadekezana. Kwa hiyo nilikuwa natamani nione kwenye video zaidi, nahisi itakuwa zaidi ya vile, kwa sababu pale sisi tulikuwa tunaona watu wengi, hatujui wakiwa kwenye kamera inakuwaje. Kwa hiyo ndo nataka mimi nione, lakini sina uhakika kama ni wapenzi. Mimi najua ni mtu na bosi wake.
Okay. Lakini vipi, wakideti si wanapendezana, si wanaendana kama dada? Eh? Unaonaje hii ikawa ni kapo moja kwa moja?
Sio mbaya kwa sababu yule ni mwanamke na yule mwanaume, mwanamke yuko single na mwanaume yuko single, sio mbaya. Yeah.
Sawa. Na hivi ule ujauzito wa Aaliyah upo au iko vipi? Maana yake kuna video moja ilikuwa ni shughuli afu ukaonekana naye karibu pia ikapigwa picha mko pamoja, mna ukaribu sana.
Jamani, Aaliyah mimi ni labda niongee tu ukweli. Aaliyah mimi ni jirani yangu kabisa, mwenye nyumba yetu ni huyu mmoja.
Okay.
Kwa hiyo ni tunaonana na saa nyingine tunalala pamoja. Labda mimi nikijisikia labda leo Aaliyah huko nyumbani, naomba nije, nitaenda nitalala kwake na yeye atakuja atalala kwangu. Kwa hiyo ni majirani. Yeah, kwa hiyo mimi kuwa na Aaliyah sio tatizo. Habari za mimba pia mimi sijui, na sijui kama na mahusiano na Nasibu, sijui chochote. Nahisi hayo maswali ungemuuliza mwenyewe Nasibu au yeye mwenyewe.
Lakini tumbo lake yaani wewe ukimwona unamuonaje wewe?
Tumbo lake mimi namuona anavaga crop top, yuko kawaida, sijawahi kuona. Mimi ni mwanamke nimezaa, lakini sijawahi kumuona. Yani mtu akiwa na mimba miezi miwili, mwezi mmoja, mimi namjua kwa sababu mimi tayari nishazaa, naona dalili. Lakini kwa hali ya hana mimba namuona yuko kawaida, na kwa sababu mimi rafiki yangu nimewambieni ni tunakaa katika nyumba moja, yani tuko pamoja majirani. Kwa hiyo naona nani zake, sijaona mimba, sijaona kukata bleed. Yeah.